Wapendwa, Yahweh awabariki. Ndiyo ipasayo na hataiacha watakapokuwa ni watoto. Njia ipasayo hawataiacha watakapokuwa. Ni jukumu lenu wazazi wa kiroho pia wa kimwili, zingatia hayo na wazazi wa kiroho.
Pia wa kimwili zingatia, wacheni, wacheni, wacheni watoto. Nini acha nisema maneno haya naye yakawakumbatia. Ya ishara ya upendo kati yenu, wacheni, wacheni, wacheni watoto. Ani acha nisema maneno haya naye yakawakubali. Akawaombea ishara ya upendo. Oh, tukasapo kwa ndoa. Ani huyu ni yule lawama. Oh, tukasapo kwa ndoa. Oh, ni huyu ni yule lawama kwa Yawe, wacheni. Wajibu mimi ni acha nise maneno haya na yeye akawaombea ishara ya upendo. Kati yenu wacheni watoto. Kwani acha nisema maneno haya na yeye akawakubali. Akawaombea. Oh, sisi ni wanyonge, fimbo ya Adamu nayo. Oh, sisi ni wanyonge. Oh, fimbo ya Adamu nayo. Oh, wacheni, wacheni, wacheni sisi. Sisi ni baraka tena furaha yenu, wacheni, wacheni, wacheni sisi. Sisi ni baraka tena furaha yenu, wacheni, wacheni, wacheni watoto. Nini acha nisema maneno haya na yeye. Akawaombea ishara ya upendo. Oh, wacheni, wacheni sisi. Sisi ni baraka tena furaha yenu, wacheni. Elimu mimi ni acha nisema haya na yeye. Oi, akawaombea ishara ya upendo.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 na inasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakayo katika moyo, nao uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, na ulalapo, uondokapo. Mstari 22 mstari wa 6 sema hivi: mlee mtoto wako katika njia ipasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee.
I have no greater joy.
than to hear that my children walk in truth. It's 3 John chapter 1 verse 4 says, I have no greater joy than to hear that my children walk in
Asanteni sana watoto, mbarikiwe. Wale watu walikuwa wanataka vitabu, wale kuangalia wako wapi? Uangalie vitabu. Pesa sijui kama ulikuwa umeweka ndani 1600. Oh, mtu ambaye ako na kitu, ni nguo aidha ni nzuri, ukuje uangalie. Kama hata wewe uangalie, make sure hujaenda kwa pengine. Okay, asante. Tunaendelea kuleta makaratasi hapa. Questions za nyimbo. Kuna watu ni walale wako. Walale wako. Kama wako wakuje. Moja. Kazi. Kuna funguo pikipiki ambayo nayo. Kuna mtu ambaye amepoteza funguo ya pikipiki. Hali umeiona kama sio hizi, hivyo ni kuleta hizo vitabu ambazo
Shalom. Are you?
Nyamũ ciothe akone ũkĩnjĩre nĩguo Yahweh kũria ũrĩa no wa mbere nĩ othe onete nyamũ ciothe akorwo nĩ ũkĩnjĩre
Sana. Tafadhali tu radhi sababu wakati umenikimbiza. Hapa niko na zawadi. Niko na zawadi. Hii ni moja ya zile vitabu iko na makosa ni chache sana, kidogo sana. Kitabu iko enda dukani kuitoa mahali utapata. Lakini kuna watu tu walinguzwa. Kwa unaipata Kiingereza. Kuna room mingi sana ndani. Kuna ingine kusaidia kutafuta yale majina gumu. Yale majina mengi yanatumika ya Kibabeli, ya vitu hao wametoa. Jaribu sana kutoa. Kwa hivyo kitabu mzuri. Tafadhali kujia, niko na kadhaa hapa kidogo tu. Ona huyu mzee nakupatia kopi yako. Lakini usichukue ukatupe. Unasikia ni pesa ngapi? Expensive sana. Kwa hivyo vizuri ukipata yako ende uitunze vizuri. Yeah. Kama huwezi chukua, kama uitaki usichukue. Ni ya hivyo ukiona huyu mzee nakupatia pia pamoja na hizo. Nimesema nimeletewa, kuna mtu amepoteza funguo za pikipiki. Funguo za pikipiki. Huyo msichana anaitwa Waito. Kutoka mahali kunaitwa Rari. Mbali sana. Mbali mbali sana. Kutoka hapa ni mbali. Mbali. Amepoteza pesa zake, zake. Wewe ambaye uko nazo, unajua kwamba huenda ikawa umerokota mahali chini, wewe ndio uko nazo, leta. Ichie mwenzie. Wewe. Kama kuna mtu ambaye amepoteza kitu pia, ni kukuja, kuna vitu ziko hapa, kuna maandiko, kitabu ya nyimbo, kuna kalamu kama umepoteza, na kuna chanja, kuna mtu amepoteza kembo yake, ingine ni kumisplace. Kama zingine huku hata huwezi jua ni za nani. Mtu anaenda akitafuta akisema. Kwa hivyo ni muangalie hapa. Niko na vikundi mingi sana zinaitia hapa. Kuna watu wanakula wanaitwa Mairoinya. Ha? Watu wa Mailo 10, hata Rukira, hiyo yote area hiyo yote mpaka Meru. Bezi hiyo area. Wacha niseme tutaanza hapa Mairo Inya. Twende hivyo mpaka kule mwisho ni wapi? Ha? Bezi. Nyeri. Nyeri yote hiyo. Hata hapo yote. Uko tayari? Hizi viti zisogeshwe kidogo. Tuingize hivi. Wakikuja ile wimbo wanaimba na wapatie nyimbo mbili. Hata nyinyi muamke. Hivyo puni.
Akaurithi ufalme na mwanawe.